Bana, mambo vipi mtazamaji wa Bongo Trend TV? Bana, kama utakuwa mfuatiliaji mzuri sana wa mitandao ya kijamii na mziki mzima wa Bongo Flava, nikukumbushe ngoma moja ambayo aliwahi kuimba Belle 9, Belle 9, alikusema sumu ya penzi ukisha ilamba hata kwa maziwa huwezi kupona. Harmonize ameonekana kabisa kuweza kuilamba sumu ya penzi la Kajala, na kiasi ambacho amefikia sasa hivi ni kiasi ambacho hawezi kupona katika dimbwi hilo la mapenzi ambalo amejikita na kuzama moja kwa moja. Jamaa amezama kichwa, miguu na mikono yote kwa ujumla, yani mwili mzima. Ameonekana kupitia moja ya clip fupi ya video, wakionekana wakijisnap, wakijirekodi wakiwa wapo katika gari na akiwa na mpenzi wake Kajala, huku Harmonize akiwa anaimba baadhi ya nyimbo za kwaya za Kikristo, au sio? Hii ikaenda kupelekea kitu ambacho mashabiki wakazua taharuki, huenda ikawa Harmonize sasa ameshikwa na ameamua kuweza kubadilisha dini kama vile ambavyo aliwahi kusema kwamba wafunge ndoa kanisani ama mwite shehe achome ubani. So watu wakasema bana, ndio tunazidi kumpoteza Konde katika penzi zito hili na Kajala. Mambo yakazidi kuwa mengi sana. Wewe unahisi ni kipi ambacho kinaendelea hapa? Harmonize anaweza kubadilisha dini kwa sababu ya Kajala ama la? Tuambie kwenye comment section, alafu tuweze kujua ni nini ama ni yapi mawazo yako kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Hii ni Bongo Trend TV. Asante sana kwa kufuatilia, tukutane tena muda na wakati mwingine kama huu. Asante sana.